Gentlemen, hit them up with this one.
Ni siku ya Jumamosi Juni 4 mwaka 2022, over the weekend ilithibitishwa rasmi ya kuwa mwimbaji kutokea Colombia Shakira pamoja na beki wa klabu ya Barcelona Gerard Pique wamekwisha kuachana rasmi, na hilo walithibitisha wenyewe kutokana na statement ambayo waliachia kuwa kwa sasa wameamua kutengana ili kuipa familia yao kipaumbele upande wa malezi, upande wa watoto wawili ambao waliwapata kwenye kipindi cha miaka 11 ambao walikuwa pamoja kwenye mahusiano. Na taarifa hizi zilikuja kwa kile ambacho kilitajwa kwamba Gerard Pique aliyefumaniwa na Shakira akiwa kitandani na mrembo ambaye alitajwa kuwa na umri wa miaka 20 ambaye alihusishwa kwa muda mrefu kwamba walikuwa kidate kwa siri. So hiki ni kitu ambacho kilitajwa kuwa ni chanzo cha wawili hao kuweza kutengana. Sasa baada ya taarifa hizi kutoka rasmi kuachana kwao, kuna baadhi ya picha na videos ambazo zilikuwa zikisambaa zikimuonesha Shakira akiwa kwenye ambulance na kutajwa kwamba huenda kuna matatizo ya kiafya ambayo yalimkuta mara baada ya kutengana kwao. Sasa kupitia Twitter akaamua kuja ku clear the air, na hii ni kutokana tu na kutoa clarification ya kuwa aliandika hivi kupitia Twitter: guys, nimekuwa nikipata message ama taarifa ya kwamba nilionekana kwenye ambulance huko Barcelona hivi karibuni, lakini nataka tu mfahamu ya kuwa hizo ni picha ambazo zilirekodiwa tarehe 28 mwezi Mei na zilichukuliwa katika kipindi ambacho baba yangu alikuwa ana hali mbaya ya kiafya kutokana na kuanguka vibaya sana. So nilimsindikiza ndani ya ambulance kuelekea hospitalini kwa ajili ya matibabu. So tafadhalini naombeni muweze kumwish baba yangu aweze kurejea kwenye hali yake ya kiafya. Na pia kamaliza kwa kutoa shukrani kwa wale wote ambao wamekuwa kishow love pamoja na support kwake na kumalizia na emoji ya love. So hiki ndicho ambacho kwa sasa mwimbaji Shakira ameweza kukizungumza juu ya kile ambacho kilidhaniwa kuwa huenda mara baada ya kuachana na Gerard Pique, so kuna matatizo ya kiafya ambayo ameweza kuyapata, ni hali yake kwa mbaya mpaka kupelekea yeye kupelekwa hospitalini akiwa ndani ya ambulance. Hii hapa ni SNS Management.